Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, mama mzaa chema, mama yake na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ya zawadi ambazo amepewa na mwanaye kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amemfanyia kufuru mamake kwa kumpa zawadi, zawadi ya dola, mdoli na mambo mengine mengi mengi tu. Diamond ameamua kumsurprise mama yake kwa kumpa zawadi hiyo ambayo mama yake ameona isiwe kesi, acha awapostie watu na wenyewe waone mwanae ni jinsi gani anampenda. Hizi zikiwa ni dola mia mia tu, hamna hapa dola 5 wala dola ngapi, ni dola mia mia. Dola mia ni ukikalkulate inakuja kama 200,000 hivi, lakini ni pesa nyingi sana hizi ambazo Diamond ameamua kumzawadia mama yake mpenzi. Lakini alikuja akasema hivi, happy happy Valentine, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya ua, akamaliza kwa kutagi my babe Diamond Platnumz. Hiyo ni zawadi kutoka kwa mtoto wake kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini hebu tuende tukatazame moja ya zawadi hiyo ambayo amezawadiwa na mwanae kipenzi ambaye ni Diamond. Tukirejea tutasoma komenti za waja wamezungumzia nini issue hii hapa. Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali akiwemo Esma Platnumz ambaye ni mwanae aliweka emoji za kucheka, huku Mama Dangote akamtagi na akaweka emoji za kucheka, lakini akasema hivi, mimi nasubiri ya anko, maana siku hizi haumposti sana, mimi nimewamisi sana aisee. Lakini huyu mwingine alikuja akasema, mashallah mama, na mimi nataka dola moja tu ya Valentine. Mama, na mimi nataka dola moja tu ya Valentine. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa. Lakini wanaume tafuteni hela mpostiwe. Du, wanaume tafuteni pesa mpostiwe. Kwa hiyo unamaanisha mama hamposti Anko Shamte kwa sababu pesa imepungua au? We mchonganishi sana wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, sasa mama si umezeeka. Lakini huyu hapa alikuja na mimi naenda kuprinti dola za kwangu, niwalingishie jamani, mbona ghafla hivyo? Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji, jamani mama unatulingishia jamani. Lakini huyu hapa jamani, mnapendezana, mwanao anakupenda sana, hongera, uchungu wa mwana ujuae mzazi, happy Valentine. Lakini mpenzi wako anachepuka, njoo DM. Oh, hiyo ni tangazo, tuachane nalo. Lakini hapa umeua sana bro. Lakini huyu hapa maswali ni maswali tu, abadilike hata akiwa kikongwe. Mswahili, sorry, alisema hivi, Mswahili ni Mswahili tu, habadiliki hata akiwa kikongwe. Lakini huyu hapa mlisi wa ANKO Shamte huyo do. Lakini mama shikamo. Lakini watu na mihela yao. Lakini huyu hapa happy Valentine. Lakini ila mama wewe. Lakini huyu hapa mbona umemsahau Esma jamani? Mama Chibu. Lakini happy Valentine. Lakini mtoto wa kwanza bana. Lakini kwa udaku zaidi achana nalo tangazo. Lakini huyu hapa na kwako pia Mama Dangote. Lakini nitumie mimi na kutolea tu. Lakini huyu hapa je, unahitaji vitu? Achana naye huyo, ameweka tangazo. Lakini huyu hapa mke mwenza wa kijijini alimtaka akubaliwe aolewe mwingine ili aweze kumaliza maana ya yeye alikuwa kabisa hawezi tena kupata mtoto. Kauli ile ilimu tangazo hili na lenyewe du refu sana. Lakini shikamo moment Simba mane. Lakini huyu hapa hello karibuni tangazo. Lakini huyu hapa happy Valentine to you mama. Lakini huyu hapa nimekapenda ako Kambwa jamani. Lakini huyu do mmependezana sana, mdoli mmefanana nao sana, ni mwanao huyo. Lakini huyu hapa aliweka emoji zake na komenti zake. Watu wameendelea kuweka emoji zao na komenti za kuweka makopakopa wakimtakia siku njema mama yao kipenzi, na wengine wakimshukuru, wengine wakimwomba pesa za Valentine watumie hata $1 kwa sababu ile ni pesa nyingi sana. Lakini nawe nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.